Tangu Jumatano iliyopita, abiria wote wanaowasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Bole kutoka China wamekuwa wakifanyiwa uchunguzi kubaini kama na maambukizi ya virusi hivyo. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Addis Ababa, waziri wa afya wa Ethiopia Dr. Lia Tadesse amesema kuwa wagonjwa wanne wanaoshukiwa kuwa na virusi hatari vya korona wametengwa na wanafanyiwa uchunguzi zaidi. Wagonjwa wote ni raia wa Ethiopia na kwamba watatu kati yao ni wanafunzi kutoka chuo kikuu cha eneo la Wuhan nchini China, ambako ni chimbuko la mlipuko wa virusi hivyo. Maafisa wa afya wa Ethiopia wanasema kuwa sampuli ya damu imetolewa kwa wagonjwa hao na inatarajiwa kupelekwa Afrika Kusini kwa uchunguzi zaidi. Kufikia sasa, shirika la ndege la Ethiopia limewafanyia uchunguzi zaidi ya abiria 22,000. Awali mtu mmoja anayeshukiwa kuwa na virusi vya korona nchini Kenya alipelekwa hospitalini. Mshukiwa huyo ambaye ni mwanafunzi amefikishwa hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa mtu huyo aliwekwa karantini alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Nairobi, msafiri huyo raia wa Kenya alikuwa akitokea katika jiji la Guangzhou, China, na aliruhusiwa na maafisa wa afya Uchina kusafiri. Hata hivyo, baada ya kuwasili jijini Nairobi, maafisa wa afya katika uwanja wa Kenyatta walimweka katika uangalizi maalum kabla ya kuhamishiwa hospitali. Hapo jana Kenya ilitahadharisha raia wake kwenda mji wa Wuhan, China mpaka pale mlipuko wa virusi hivyo utakapodhibitiwa. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo ilisema ilikuwa na mawasiliano na raia wake waliokwama katika mji wa Wuhan, mji ambao ni kitovu cha mlipuko wa virusi hivyo ambao uko kwenye uangalizi maalum. Ubalozi unafahamu kuwa kuna raia wa Kenya 85 mji wa Wuhan ambao wamesajiliwa ubalozini, hivyo unafuatilia kwa ukaribu hali hiyo, wizara ilieleza kwenye taarifa yake hapo jana. Kwenye mtandao wa Twitter wakitoa ujumbe wao wa Kenyans in Wuhan, Wakenya waliokwama mjini Wuhan walitoa wito kwa serikali yao iwaondoe kwenye mji huo. Ni masikitiko tu kwa nchi yetu, wiki ya pili sasa kwenye mji huu na hakuna lolote linalofanyika, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter Cornelius Mulili. Hali hapa ni mbaya, ilichofanya serikali yetu ni kutia taarifa kwa vyombo vya habari pekee. Sitaki kueleza tunachokipitia hapa kimwili na kiakili, alieleza Rono Kipkori. Tahadhari ya kusafiri imekuja siku chache baada ya maafisa nchini Ivory Coast kubaini mgonjwa aliyekuwa na dalili zinazofanana na mtu mwenye virusi vya korona. Haijathibitishwa kama mgonjwa huyo ana virusi hivyo. Kenya ina moja kati ya viwanja vilivyo na pirikapirika nyingi barani Afrika na imeongeza umakini katika uangalizi wake. Inawapima abiria wote kutoka China. Virusi vyenyewe ni vipya ambavyo huathiri wanyama. Virusi hivi vinasababisha matatizo ya kupumua. Dalili zake zinasemekana kuwa homa, kikohozi kikavu, kisha baada ya wiki moja mwathirika anakuwa na matatizo ya kupumua na kuhitaji matibabu kwa haraka. Virusi hivyo vipya vinafananishwa na vile vya SARS ambavyo vilisababisha vifo vya mamia ya watu mwaka 2003. Hadi kufikia sasa bado hakuna tiba maalum au chanjo dhidi ya virusi hivi. Na kufikia Jumamosi nchini China kulikuwa na visa 1975 vilivyothibitishwa vya ugonjwa huo, huku visa 2684 zaidi vikishukiwa kuwa na virusi hivyo kulingana na Tume ya Taifa ya